Maadhimisho ya elimu bila malipo hufanyika kila mwaka ifikapo tarehe 23 ya mwezi wa 9, na kwa mwaka huu yanafanyika kisiwani Pemba. Katika maadhimisho hayo, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali imeamua kutoa ujumbe wenye kushajihisha wanafunzi kupambana na vishawishi na makundirika maovu ambayo yatapelekea kutofikia ndoto zao na taifa kukosa nguvu kazi. Pamoja na kwamba maadhimisho hayo yanafanyika kisiwani Pemba, hata hivyo, kwa upande wa Zanzibar, baadhi ya wanafunzi kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja wameshiriki katika kongamano la kuadhimisha miaka 57 ya elimu bila malipo. Katika kongamano hilo, mijadala mbalimbali imeibuliwa kuhusu elimu ya afya uzazi na stadi za maisha.
Kwa hiyo vijana wenzangu, wanaume huku sisi ndio kipaumbele. Mwanamke amepita ana pesa na anake pia wanaanza mambo yenu. Nigeshi mia sina pesa kununua peni. Mimi mwanaume nitasema vipi? Sina. Lakini geshi mia, geshi mia, yaani ile sauti mnakuwa mnalegeza geshi mia. Sasa tunakuwa mie kwa sauti ile inakuwa imeingia kiemko, naitoa shilingi 100. Kaja kwa mfano mwanaume huyo angeshi mia naambia sina, lakini mwanamke kwa sauti yake shilingi 100 japo kuliko ifiche itatoka yenyewe. Nitampa. Nitasikia. Inakuwa nywele kila siku. Sasa mie nikishaona vile rafiki yangu kila siku naomba pesa ile yeka kwa nini? Namshasikia na mimi naambia hakuna nini, yanakuwa ananishawishi yule kwamba vipi vipi ananilegeza. Sasa ninapokuja naambia nitakupa pesa hii hapa, lakini leo tukutane sehemu fulani.
Akizungumza wakati wa kuzindua kongamano hilo, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, ndugu Ali Hamis Juma amesema lengo la kongamano hilo ni kushajihisha watoto kuhusu uzito wa kufanya masuala ya udhalilishaji pamoja na kujamiiana.
Lengo la kongamano hili ni kuwashajisha watoto watambue uzito wa swala hili la udhalilishaji, masuala ya kujamiana, hasa kwa sababu wao katika umri wao hawapaswi hata kufikiri mambo hayo, lakini kwa sababu yanatokea katika jamii zetu na wao wajikuta ni sehemu ya mambo hayo. Sasa ni vyema sisi watu wakubwa, watu wazima ambao tunafahamu uzito wa masuala haya, hasa viongozi na zaidi viongozi wa Wizara ya Elimu kama mimi ambaye ndio natakiwa nisimamie elimu, ni vyema sana nikawa ni msemaji mkuu wa masuala haya, na ndio maana nimekubali kuja hapa ili niweze kuwaidhi watoto kwamba masuala ya kujamiana, masuala ya udhalilishaji bado wao hawapaswi kuingia, lakini katika mnasaba wa udhalilishaji wao ndio wanapata tabu zaidi, yaani wao ndio wanaodhalilishwa, wao ndio wahanga masuala haya. Lazima wawe macho wakati wote, na kwamba anapodhalilishwa mmoja wewe ukakaa kimya, basi haina maana kwamba wewe uko salama. Iko siku na wewe atakuta, kwa sababu yule mharibifu akimaliza kule alikoharibu anasogea kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ni kuwatanabahisha uzito wa swala hili au masuala yote mawili haya ya kujamiana. Hawapaswi kuona kwamba jambo dogo hili, wala hawapaswi kuiga kwa yule aliyeharibika. Walioharibiwa katika maskuli yetu, sekondari 5%, msingi 10%, 25% ni watoto wa primary, yani pre-primary kwa maana yani nursery school. Hii nchi yetu, kila mmoja achukue nafasi yake kupinga masuala haya yasitokee kwa aina yote itakayowezekana.
Katika kongamano hilo walihudhuria watu mbalimbali wakiwemo walimu, wanafunzi na vijana kutoka Zapha Plus pamoja na maafisa kutoka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali.